Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha eskatolojia. Tunaendelea na somo letu, na kabla hatujaenda mbele zaidi tumuombe Mungu. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako mkuu. Asante kwa ajili ya muda huu mzuri tunapoenda kujifunza somo hili la eskatolojia. Tunaomba Mungu utusaidie kuweza kuelewa. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu, ninaomba umtie nguvu na kumwezesha katika jina la Yesu. Amen. Katika kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo maana ya eskatolojia katika jamii mbalimbali inaonekana, na niliwapa kazi ya kujadiliana kwa pamoja dhana hizi za eskatolojia katika makabila yenu. Na mimi tu nichukulie kwamba niamini kwamba wote mmejadili vizuri, naamini pia kwamba haya ambayo mmeyaona mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba yaliyo mengi yanafanana fanana, yaliyo mengi yanafanana fanana. Sasa tunaenda kujifunza eskatolojia katika Ukristo sasa, maana huku ndiko ambako na somo letu ndio linaanzia hapa sasa kwa undani kwenda kwenye Biblia zaidi na zaidi. Somo letu linaanzia hapa, lakini pia linaonesha picha ya moja kwa moja sasa ya kile ambacho tunaenda kujifunza zaidi na zaidi. Kama ambavyo tumeona katika dini mbalimbali za Kiafrika, lakini pia katika Ukristo au katika imani ya Kikristo, eskatolojia inaelezwa kwa undani sana. Dini ya Kikristo kwa kweli ni dini ya eskatolojia. Ni dini ambayo inaamini katika mustakabali wa maisha ya watu, sio kwa siku ya leo tu, bali kwa maisha ya baadaye. Kwa sababu hiyo ninaweza kusema kwamba eskatolojia katika Ukristo inaonekana kabisa, tunaweza kusema tangu mwanzo wa kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo inazungumzia sana habari za eskatolojia, na huko mbele tutaenda kuangalia. Mafundisho kuhusu eskatolojia katika Ukristo yamegawanyika katika makundi mbalimbali kwa kutegemeana na tafsiri ya vifungu hivyo, na ndiyo maana katika kipindi kile cha kwanza nilizungumza habari ya tafsiri. Tafsiri ni ya muhimu mno. Kwa sababu hiyo kuna shule za mawazo, inaitwa shule za mawazo mbalimbali au shule za mawazo tofauti tofauti inajitokeza. Lakini ukiangalia tofauti inayoonekana hapa ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo ya mwisho. Lakini pia migawanyiko mikubwa katika Ukristo si kuhusu kurudi kwa Yesu, bali aidha ni kwamba ni wakati gani Yesu atarudi, ni jinsi gani Yesu atarudi, itatanguliwa na nini, akina nani wanahusika. Haya ndiyo ambayo katika Ukristo ukiachilia wale wazushi waliopitiliza, katika Ukristo wa kawaida, katika madhehebu tofauti ndizo ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, angalia hata katika makanisa makubwa, yani maana yake makanisa ya Kiprotestanti. Kwa mfano kama makanisa ya Lutheran, makanisa ya Baptist, makanisa ya Presbyterian na makanisa ya Moravian, Methodist. Hawa wote hawakubaliani kwa 100% katika mambo ya eskatolojia. Kinachotofautisha ni kama ambavyo nimeeleza. Je, kurudi kwa Yesu kutatanguliwa na nini? Wote wanaamini kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hata kanisa Katoliki wanasisitiza sana habari za eskatolojia. Na kwa kweli katika kanisa Katoliki eskatolojia yake ina upekee wake, lakini pia inachangiwa na Ukristo mwingine wa Kiprotestanti.
katika kuchambua eskatolojia. Kwa hiyo tofauti si kurudi kwa Yesu, bali ni nini kitatangulia kabla ya kurudi kwa Yesu, nini kitafuatia baada ya kurudi kwa Yesu, na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa sababu hiyo tunahitaji kujua kwa namna fulani eskatolojia hizi na tofauti hizi zinasaidia sana sisi kuheshimiana. Mimi nina kanuni moja ya kuheshimu kila madhehebu, ya kuheshimu kila madhehebu na kutambua tofauti zao na tofauti zetu. Mimi naheshimu sana, na huo ndio usomaji mzuri wa kuheshimu wengine. Ila sasa kuna wengine ambao wanashindikana kuheshimika, wala ambao wanakuwa wameenda mbali zaidi, au wala ambao wanakuwa tofauti sana. Kwa hiyo katika Ukristo sasa, eskatolojia katika Ukristo tunapaswa kuangalia kwanza ili tujue eskatolojia ndani ya Ukristo. Eskatolojia ambayo sisi tunaizungumzia katika muktadha wetu, tunapaswa kuliangalia kwanza lile kusudi la Mungu la uumbaji. Kwa sababu bila kujua kusudi la Mungu la uumbaji hatuwezi kujua kwa nini tunahitaji kujifunza eskatolojia na kwa nini tunazungumzia mambo ya mwisho. Mambo ya mwisho kivipi kama hatujaliangalia kusudi la Mungu katika uumbaji? Mungu alipomuumba mwanadamu, Adamu alimweka katika bustani ya Eden. Ni jambo ambalo linajulikana sana katika ulimwengu wa Kikristo. Na Mungu alimpa Adamu masharti ya namna ambavyo anapaswa aishi katika ile bustani, namna ambavyo anatakiwa abehave. Na Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka kitu kinaitwa utii. Alikuwa anataka utii. Kwa hiyo Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Eden, alitaka afwe mtiifu, sio kutii nusu. Alikuwa anataka ile inaitwa complete obedience. Alikuwa anataka utii kamili, sio utii nusu. Kwa sababu hiyo, maelekezo yote ya namna ambavyo Mungu alimwambia Adamu aishi mle, haya mambo kwa ujumla wake katika theolojia tunayaita ni agano. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu alifanya agano na nani? Na Adamu. Kwa hiyo agano la kwanza la Mungu na mwanadamu ni agano la kwanza na Adamu, ambaye ndiye mzazi wa kwanza. Nataka niseme hivi, kuna siku hizi kuna watu wengi ambao wanasema kwamba Adamu hakuwa mtu kamili, bali alikuwa ni kama picha ya uwakilishi wa viumbe vingine vilivyofuatia au kwa wanadamu wengine waliofuatia. Hapana, hayo ni mawazo ambayo ni ya uongo ambayo yanaendelea kuenea katika theolojia ya Kikristo, lakini mawazo hayo kwa kweli hayana nafasi ya kujadiliwa. Kwa hiyo Mungu alifanya agano na nani? Agano na Adamu. Ni katika Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Mwanzo 1 hadi 2. Katika Mwanzo sura ya kwanza hadi ya pili, ingawa hatuoni dhana ya neno agano, no, hatuoni neno kama neno agano, lakini tunaiona dhana yake inaendelea kujidhihirisha. Na Mungu alimwahidi Adamu pamoja na uzao wake uzima wa milele. Na uzima huu wa milele ni pale tu ambapo Adamu angetii kabisa. Angetii kabisa, hapo ndipo Mungu alitaka ampe uzima wa milele. Hii ilikuwa ni agano kati ya Mungu na nani? Kati ya Mungu na Adamu. Na mara nyingine agano hili ambalo ni la Mungu na Adamu linaitwa ni agano la matendo. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alipaswa kufanya kitu. Adamu alipaswa kutii, lakini Mungu aliahidi uzima kwa Adamu. Kwa sababu hiyo agano linakuwa na ahadi. Sasa katika agano hili Adamu inaonekana kwamba kule mbele alishindwa kutii.
Na hili ndilo agano la kwanza ambalo Mungu alimpa pia nguvu ya kuitii. Kwa hiyo sio kwamba huwa ninawaambia watu wengi kwamba sio kwamba Mungu alipomweka Adamu katika ile bustani ya Eden alimtega ili aanguke. Hapana. Mungu alikusudia kila alichokuwa anakisema katika kitabu cha Mwanzo na alimpa nguvu ya kutii sheria yake. Lakini Adamu kuna changamoto ambayo ilitokea kule mbele, alivunja. Kwa hiyo mwanadamu Adamu sasa alivunja agano la muumba wake kwa kutenda kwa uhuru wake. Yaani Adamu alitenda kwa uhuru wake, sio kwa kulazimishwa. Kuna watu wengine ambao wanasema hivi, Mungu alimtega Adamu, kwa hiyo akamlazimisha ale tunda ili avunje sheria. Hapana. Adamu hakulazimishwa kuvunja ile sheria, kwa sababu baada ya kuletewa yule msaidizi wake Hawa, akala lile tunda akampa na mume wake naye. Lakini Adamu ndiye aliyekuwa mwakilishi, sio mwanamke. Adamu kama kichwa alikuwa amepewa uwakilishi. Kwa hiyo ndiyo maana aliwajibika katika laana. Kwa hiyo baada ya Adamu kuvunja agano lake na Mungu, ndiposa tunaona Mungu kwa kuwa alikuwa amesema mojawapo ya vigezo na masharti katika agano ilikuwa ni kwamba siku utakapokula matunda haya hakika utakufa. Ninaomba ukipata nafasi ya kusoma vitabu vya anthropolojia unaweza ukaelewa vizuri sana dhana hii hapa, habari za miti ya ujuzi wa mema na mabaya, unaweza ukasoma. Mimi hapa sitaeleza sana, ninajaribu tu kupitia kwa haraka. Kwa hiyo neno la Mungu kwamba hakika mtakufa, hakika mtakufa, ilikuwa ni hakika kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kula tayari lile agano likawa limevunjika, na baada ya kuvunjika ndipo tunaona kifo cha kiroho kinatokea. Na baada ya kifo cha kiroho katika ile sura ya 4 tunaona kwamba uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukaanza kujitokeza pia kuharibika, hasa kifo cha kwanza cha mtoto wa Adamu Abel aliyeuawa na ndugu yake. Kwa sababu hiyo tunaona sasa mateso, shida zinaanza kuingia duniani. Na kwa sababu hiyo mwanadamu akapotoka kweli kweli. Kwenye lile anguko mwanadamu alipotoka kweli kweli. Tunaposema upotofu kamili ni total depravity. Tunaposema upotofu kamili tunamaanisha kwamba mwanadamu hawezi kufanya jambo jema lolote kutoka ndani yake, kutoka ndani yake linaloweza kumfanya akubalike mbele za Mungu. Hiyo ndiyo tunamaanisha hivyo. Ingawa mwanadamu alikuwa mfano wa Mungu, ingawa mfano wa Mungu wote haukuharibika, lakini ule uelewa wa vitu vya asili, kuona uumbaji wa Mungu, kuona vitu ambavyo Mungu ameviumba na kumbe Mungu amefanya hivi, hii haisaidii chochote kwa ajili ya kumfanya Mungu amkubali mwanadamu. Na kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe alimkubali mwanadamu kwa kumtafuta. Kwa kumtafuta. Tukiendelea kusoma katika kitabu cha Mwanzo utaona katika ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, 15, sio 15, tunaona Mungu anaanza sasa kuonyesha uadui kati ya nyoka pamoja na mwanamke. Na hiyo ndiyo inaitwa ni Injili, ni ya kwanza kabisa, yani ule utabiri wa Injili wa kwanza kujitokeza katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa amepotoka kabisa, asingeweza kumfuata Mungu, kwa Mungu akamfuata mwanadamu. Tunasoma katika kile kitabu chetu cha Mwongozo wa Imani, katika ile Westminster Confession of Faith, ile sura ya 8 mstari wa 4, utasoma, naomba ufungue kama utakuwa nacho au mimi nitasoma kwa niaba yako. Inasema hivi: Bwana Yesu alichukua kazi ya mpatanishi kwa hiari yake mwenyewe ili kuifanya kazi hiyo. Alishushwa chini akaitimiza sheria kikamilifu. Alivumilia mateso makali sana katika roho yake na maumivu makali sana katika mwili wake. Alisulubiwa na akafa, akazikwa na akabaki chini ya nguvu ya mauti.
lakini mwili wake haukuona uharibifu. Siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu na mwili ule ule ambao ulipata mateso. Na akiwa na mwili huo huo alipaa mbinguni, huko ameketi mkono wa kuume wa Baba yake akiwaombea waamini. Atarudi kuwahukumu wanadamu na malaika wakati wa mwisho wa ulimwengu. Ehe, umeona katika hii portion ya hii kifungu hichi cha imani kinaeleza mwanzo kabisa kwamba Mungu akiwa katika harakati za kufanya usuluhishi, ukiachilia mambo ya sadaka hapo katikati nimerukia tu kwa Yesu. Yesu Kristo alikuja duniani akazaliwa, yaani Mungu mwenyewe akaamua kushuka, ile incarnation, akashuka kwetu kututafuta sisi, kwa sababu mwanadamu kamwe hawezi kumtafuta Mungu na akampata kwa ufahamu wake. Tunasema hivi, ufunuo wa asili, yani hivi vitu ambavyo tunaviona haviwezi kutusaidia kupata ile elimu au ujuzi sahihi juu ya Mungu. Hatuwezi kupata ujuzi juu ya Mungu. Ujuzi sahihi wa Mungu aliuleta Bwana wetu Yesu Kristo peke yake hapa duniani. Na kwa sababu hiyo sasa, kama ambavyo hapa tumesoma, inasema kwamba yeye alikuja kuwa mpatanishi. Yaani Yesu Kristo amekuja kuwa daraja. Kwa kazi yake ya msalaba amekuja kuwa daraja. Amekuja kuwa daraja. Sisi tunapita katika daraja hili kwa Mungu. Huyu ni mwanadamu. Mwanadamu hawezi kumfikia Mungu, lakini Mungu yuko mbinguni. Kwa hiyo lakini hatuwezi kumfikia. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kutembea kupitia daraja la msalaba. Yesu Kristo mwenyewe kwa hiari, Biblia inasema kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, alishuka na akaja akachukua kazi ya upatanishi. Kwa hiyo kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya kwanza ni kupatanisha pande mbili ambazo zilikuwa zimesha kuwa zimegombana, sasa akazipatanisha. Kwa hiyo Biblia inasema akauondoa ule uadui, akaugongomea msalabani, na kwa sababu hiyo akatuleta kwake. Sasa ukisoma hapa tulipoendelea, tumeona kwamba baadaye akazikwa, baadaye akapata mateso, baada ya kupata mateso makali akafa na akazikwa. Kwenye ile imani ya mitume inaeleza vizuri sana. Nafikiri maneno haya ya kwenye imani ya mitume yako vizuri zaidi hata pengine labda kuliko haya, kwa sababu kwenye imani ya mitume inaeleza vizuri sana habari za Yesu Kristo, ingawa inaanza na mwamini Mungu Baba Mwenyezi. Mnaweza mkaendelea, muumba wa mbingu na nchi. Yes. Yes, kama umeshaona sasa, atarudi tena, Atarudi tena. Sasa hiyo inaonekana ni mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo kuna mwisho wa ulimwengu. Na hiyo sasa ndiyo dhana ya nini? Ya eskatolojia sasa. Kwa hiyo eskatolojia inakujaje sasa? Eskatolojia inakuja hivi: kama mwanadamu angetii kabisa, angemtii Mungu kabisa, kusinge kuwepo na kusudio lolote lile la eskatolojia nyingine, kwa sababu tungeishi milele katika bustani ya Eden. Watu wengine wanasema tungekuwa tunaishije sasa, tungekuwa tunabanana pale pale. Hapana. Maana yake maisha hapa duniani yangekuwa hivyo hivyo. Lakini bado tuseme hivi, Mungu katika mpango wake wa milele alikuwa tayari amekwisha kupanga. Lakini mpango huu wa milele sio kwa sababu aliona mwanadamu atakosea, hapana, bali ni mpango wake usiokuwa na masharti. Alipanga hivyo tangu milele kwamba baadaye atatengeneza eskatolojia nzuri kwa ajili ya watu wake. Sasa lakini katika hali ya kawaida, katika somo letu la anthropolojia tunaona kwamba hitimisho la mwanadamu ni kwa sababu ya dhambi, ndiyo maana Mungu aliandaa maisha mengine ya milele. Kwa hiyo Wokovu wa mwanadamu ndiyo ahadi sasa ambayo imepelekea kwenye uzima wa milele. Uzima wa milele huu sasa ni yale maisha ya baadaye. Tuangalie sasa kipengele kingine, wokovu wa mwanadamu na ahadi ya uzima wa milele. Wokovu wa mwanadamu ni tukio moja kubwa katika maisha yake. Biblia inasema hivi katika ile Yohana sura 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la nani? La mwana pekee wa Mungu. Haya ni maandiko matakatifu yanayozungumzia habari ya wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo wokovu wa mwanadamu ni ahadi yenye uzima wa milele ndani yake. Kama mtu haamini, maana yake hatapata ule uzima wa milele. Na matokeo yake ni nini? Maana yake ni kwamba atakuwa amewekewa ile hukumu nyingine ambayo nayo ni hukumu ya milele. Kwa maana Mungu ameweka katika ile Matendo ya Mitume sura 17, Matendo ya Mitume sura 17 mstari ule wa 31, Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo kuna siku moja ambapo Mungu atauhukumu ulimwengu. Mungu ataihukumu dunia kwa kupitia nani? Kwa kupitia mtu mmoja. Biblia inasema mtu mmoja, kwa kupitia mmoja. Mtu mmoja. Hii mmoja inaandikwa mmoja. Mmoja huyu ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo hakuna mtume au nabii aliyekuja duniani akafanya kazi ya upatanisho. Kwa sababu hiyo, yule ambaye alikuja kufanya kazi ya upatanisho, huyo huyo ndiye atakayekuja kufanya kazi ya kuhukumu. Kwa sababu hiyo, asiyemwamini, kama tulivyosoma katika ile Yohana, amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la Yesu Kristo. Lakini huyu mtu aliyechaguliwa na Mungu kuhukumu atakuja sasa kuwahukumu watu wote duniani. Sasa hiyo nayo ndiyo dhana kubwa mno ambayo inazungumzia eskatolojia. Na katika theolojia tunajaribu kufupisha majadiliano yale ambayo yatatokea siku ambayo Yesu atakuja sasa kuwahukumu. Kwa hiyo kuna siku ambayo huyu mmoja, kuna siku ambayo huyu mmoja Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, yani hapa muhimu sana, Huyu Yesu atakapokuja kufanya kazi moja. Yani unajua ule mstari wetu wa Matendo ya Mitume 17:31 ni wa muhimu sana. Inasema tena, kwa maana Mungu ameweka, kwa maana hiyo nimeweka Mungu hiyo kwenye mabano kwa sababu ndio ambaye ameweka inamaanisha Mungu. Kwa maana Mungu ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Tumepewa uthabiti wa mambo haya kwamba hukumu ipo, kwamba tutahukumiwa, kwamba maisha yetu Ya hapa duniani hayaishii hapa hapa. Kuna siku ya ufufuo, na ndiyo maana katika ule mstari huu unasema sehemu ya mwisho, wametupa uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo Yesu Kristo amefufuliwa katika wafu. Halafu katika kitabu hichi anasema kwamba atakuja kutufufua na sisi siku ya mwisho. Kwa hiyo tutafufuliwa na kusimama mbele zake. Sasa haya mambo tunayozungumzia haya, habari za ufufuo, habari yatatanguliwa na nini, Biblia inayaeleza. Sasa katika teolojia ya Kikristo, haya ndiyo mambo ambayo tunayaita eskatolojia, mambo ya siku za mwisho, haya mambo ya hukumu na katika siku ile. Umeona katika ule mstari unasema katika siku ile. Sasa katika siku ile, hii ni siku gani? Katika siku ile aliyoichagua Bwana atakuja kuwahukumu wanadamu. Kuna siku ambayo Mungu ameichagua, na hii ndiyo siku ambayo atakuja kuwahukumu walio hai na wafu, kulingana na nini? Kulingana na imani ya mitume. Kwa kweli mimi naipenda sana imani ya mitume kwa sababu inafupisha sana imani ya Kikristo. Kuna wengine ambao huwa wanakuwa na utata kuitamka, lakini huo ni ushamba tu wa kiroho, kwa sababu ni kutokuelewa tu na ushamba tu. Eti kwa sababu umeona nimeona kanisa lile wanakiri imani ya mitume, lile ni kanisa Katoliki. Wewe ni ushamba tu. Kwa nani aliyekuambia kwamba kila kitu kilicho kwenye kanisa Katoliki ni kibaya? Lakini hata hivyo, hii imani ni tofauti kidogo na ya Kikatoliki. Hujaangalia tu wewe, kwa kuwa umekalilishwa. Shida ni kukalilishwa, wapendwa. Yaani tuna tatizo la kukalilishwa. Hatuangalii, hatusomi, hatuchunguzi, tunakalilishwa. Kwa hiyo hiyo ndio shida. Anyway, swali la msingi ni je, siku hiyo ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya kuwahukumu walimwengu, hiyo ni siku gani? Itafanyika lini? Itatukia lini? Matukio gani yanatangulia? Kuna nini kinakuja baada ya hiki? Je, baada ya hapo itakuwaje? Je, wanadamu waliookoka ambao wamemwamini Yesu wataondolewa hapa duniani na kupelekwa mbinguni, au mbingu ni hapa hapa duniani kwamba kufumba na kufumbua patabadilishwa? Au hapa hapa duniani sisi tutakaa na kuendelea kubaki kwenye majengo yetu? Kwa sababu kuna dhana hizo. Kwa hiyo sasa lazima tujiulize maswali haya. Na haya ndiyo mambo ambayo sasa eskatolojia inajaribu kuyajibu. Haya ni maswali au ni mambo ya msingi ambayo eskatolojia inajaribu kufanya nini? Inajaribu kuyajibu. Kwa hiyo pamoja na haya yote, Biblia yetu, Biblia ya Kikristo ambayo ina vitabu 66 inazungumzia na ina majibu ya msingi kuhusu eskatolojia. Ina majibu ya msingi. Mimi ambacho ninarudia kukwambia tu ni kwamba tunapoenda sasa ndani ya kuangalia mambo kadha wa kadha yatakayokuwa yametanguliwa na matukio ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, maana Yesu Kristo alishaenda mbinguni tayari. Kuna wengine ambao wanasema kwamba kwa kuwa tunasema sisi kwamba Yesu yuko pamoja nasi, kuna wengine ambao wanasema kwamba hapana, yupo pamoja nasi kwa kwenda mbinguni. Hapana. Tunaposema kwamba Yesu alienda mbinguni, kwa hiyo atakuja tena, kama ambavyo tunasema kwenye ile imani ya mtume, atakuja tena. Na kwa sababu atakuja tena, tutaangalia matukio haya kwa namna moja au nyingine kwamba yatatangulia kitu gani. Mimi ambacho nakwambia ni kwamba jambo la kwanza, tuzingatie tafsiri sahihi za kimaandiko matakatifu. Kwa hiyo katika mahitimisho yote ambayo nitakuwa ninayafanya, nitakuwa nimeyafanya kwa kuzingatia nini? Kwa kuzingatia tafsiri tatu ambazo nilizieleza kwa siku ya kipindi kile kilichopita. Nilieleza sana kipindi kilichopita, kile cha mwanzo nilieleza habari ya tafsiri tatu. Kwa sababu hiyo, wala hata usiwe na wasiwasi, utaenda kuelewa tu kile ambacho tunapaswa kujua kwa habari ya nini? Kwa habari ya eskatolojia. Kwa ufupi katika kipindi hiki tunaona eskatolojia ya Kikristo inaanzia kwenye uumbaji wa Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Inaanzia Kwenye uumbaji wa Mungu. Ngoja nikupe hii summary ili uweze kuelewa, maana hatuchelewi kusahau. Nakupa summary uweze kuelewa. Eskatolojia ya Kikristo katika imani ya Kikristo inaanzia kwenye nini? Kwenye uumbaji. Kwanza tunaweza kuanza na Mungu mwenyewe, sawa? Halafu tunakuja kwenye uumbaji, uumbaji wa Mungu wenyewe, Halafu baadaye anguko. Ya, katika uumbaji nimeeleza mambo mengi, nafikiri unakumbuka vizuri. Nimeeleza habari za agano, namna ambavyo, halafu baadaye hapa anguko ni kuvunjika kwa agano, kuvunjika kwa agano. Baada ya kuvunjika kwa agano, mwanadamu akawa hana uwezo wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu akamtafuta mwanadamu. Nimeenda tu haraka. Baada ya hapo, ukiachilia habari za sadaka nini, baada ya hapo Mungu akamshusha Yesu Kristo ambaye alikuja kuwa mpatanishi, kati ya Mungu na mwanadamu. Na katika hiyo sasa Mungu akawa ameshaandaa sehemu bora zaidi kwa ajili ya mwanadamu, kwamba wasiomtii Yesu Kristo wahukumiwe, na hiyo akawa ameweka siku maalum. Hii ni eskatolojia ya Kikristo, na ninaamini kabisa kwamba katika Ukristo wengi tunakubaliana juu ya mafundisho haya. Tunakubaliana juu ya mafundisho haya. Na kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali kwamba kinachotofautisha juu ya mafundisho haya ni ama itatokea lini, itakuwaje, mambo gani yatatanguliwa. Lakini haya tunakubaliana. Na pia baada ya Yesu Kristo kuja, manake tumeandaliwa wapi? Tumeandaliwa sasa mbinguni. Tunaangalia mbingu. Sasa kuna mbingu, lakini hapa ninaweza nikaweka neno ambalo linaweza likawa na maana pia, ambayo ni neno jehanamu. Wanasema jehanamu, utaliangalia huko mbele huko kwenye kitabu cha Kiada kule mwisho utaangalia jehanamu. Kwa hiyo mambo ambayo tutayazungumzia kwa mawanda mapana sana sio habari ya mbingu na jehanamu, sio habari ya mbingu na jehanamu, bali ni habari za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo gani yatatangulia, mambo gani yatafuata. Na kipindi kinachokuja tutaangalia dhana ya eskatolojia katika Biblia kwamba inaonekanaje, kwa sababu hapa nimekupa tu kwa ujumla haraka haraka. Je, tutaangalia katika Agano la Kale, watu wa Agano la Kale katika Biblia, Agano la Kale inazungumziaje habari za eskatolojia, Inazungumziaje eskatolojia? Lakini baadaye tutaangalia katika Agano Jipya, na baadaye tutaenda kwenye vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinatuelekeza, na itategemea na muda wetu. Niendelee kukualika uwe msikivu mzuri, na sasa tutaenda kwenye kipindi kingine ambacho kitakuwa kinazungumzia habari ya eskatolojia katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu akubariki sana. Naomba tumalize kipindi hiki tupate mapumziko na baadaye tutaendelea. Baba, asante kwa sababu ya kipindi hiki. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Pokea sifa Bwana Yesu. Asante kwa sababu Mungu Baba ulimtuma mwana wako Yesu Kristo aje kufanya kazi ya upatanisho katika maisha yetu, na yeye amepatanisha na Mungu, ametupatanisha nawe Baba, na kwa sababu hiyo tunakuja mbele zako tukiwa na matumaini ya siku zijazo, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi siku zote. Tazama sasa tunapoendelea kujifunza somo hili la eskatolojia, tunaendelea kuhitaji msaada wako pamoja nasi. Tusaidie Bwana Yesu, maana tunakusihi wewe uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Mbarikiwe, tukutane kipindi kingine.